Na dhambi zenu zimeuficha uso wake msimuone.
Aha. Kwa hivyo ninasema, hebu kuja kidogo, kuja kidogo. Na huwa ninasema hii kitu nimekuwa nikiambia watu. Hebu simama hapa, kuja hapa. Sasa nimekuwa nikiambia watu. Unaona sasa huyu sasa akikuja afanye dhambi, akifanya dhambi ya kwanza, nipe kitabu hapa. Akifanya dhambi ya kwanza inakujaga inamfunika. So hata akiita Mungu, Mungu hatamuona. Haleluya. Anaendelea na tena dhambi nyingine, inakujaga tena inamfunika. Haleluya. Kwanza ametenda ile kubwa kabisa. Unajua kuna maisha unafanya na madharau. Unakuja na kufunika kabisa. So hata akiita Mungu, Mungu hatamsikia. Kwa maana amefunikwa na dhambi. Kwa maana utukufu hauko, lakini akiwa na utukufu wa Bwana, hizi vitu hazitakuwa sawa zote na ataenda vizuri. Kwa maana utukufu uko juu yake. Hebu ndio chini. Kwa hivyo tuogope dhambi sana. Tunaambiwa dhambi imefanya uso wa Bwana ukuwe mbali nasi. Ukiwa mbali nasi tukimuita tu atatusikia. Mimi sikujua kama kuna vita, sikujua kile kinaendelea. Lakini Mungu kwa sababu utukufu wake anahakikisha. Hata asubuhi niliambia Bwana hapa saa 11 nikamwambia ninakuomba utukufu wako usiniondokea. Kwa maana nimeelewa nikiwa na utukufu wa Bwana nitapitishwa mambo ambaye singeweza kupita nikiwa mwanadamu. Haleluya. Utukufu ni kitu cha maana ukiwa nayo, hakikisha hauja kuondokea. Kwa hivyo ukiondoka, tumeenda katika Isaia, unatenda dhambi. Ukitenda dhambi, Mungu anakuwa anakuficha uso wake. Just imagine, Mungu ameondoa uso wake, ni nani atakusikia? Kama Mungu uso wake hampatani, ni nani atakuokoa? Hata upate 500,000 itaisha, hata upate milioni 5 itaisha, hata upate mabilioni utakuwa hauna amani, utakuwa una furaha, kwa maana uso wa Bwana umekuifisha. Tunakusema tusikie katika Isaia, endelea.
Hata hataki kusikia.
Hata hataki kusikia, hataki kusikia kwa maana anaelewa. Wacha kuambie kitu, sijui kama nitaeleza namna gani. Unajua dhambi inaendaga namna hii. Wacha kuonyeshe maombi yetu vile inafanyikaga ili uelewe kile Mungu anafanya. Niwekee tu maji kidogo hapa. Sasa maombi ukiomba ikifika kwa Bwana inafikaga namna hii, ikiwa kama maji imewekwa mahali, ikiwa inapata Bwana amekalia kiti chake pale cha enzi mahali amekaa. Hii ni maombi yako. Malaika akilete na kama kweli namna hii, si amekuletea hiyo sasa, hiyo maombi kwa Mungu amelete. Iendagi ikiwa vile unafikiria, inakuwaga namna hii. Sasa hii ni maji nimeweka hapa, hii ndio maombi. Anasema hii ni maombi nimelete, ambaye ni maombi ya John. Malaika ndio amelete. Sasa kitu nafanyaga malaika kwa Mungu inamwagangwa. Ikimwagwa inaanza kuchomeka kama pumba. Inatoa sasa ile maneno waliomba. Mungu anaanza kusikiliza. Sasa ukiwa naye Ibilisi huwa anakuja kupiga ile maombi, aliyabebi maombi na hata kuja direct kuipiga. Ibilisi wapatanaji na Yesu na malaika waelewanaji. Yeye huwa anapita kando. Ibilisi huwa kwa Mungu direct. Yeye hupita kajia chochoro ama kajia kale kawaru. Anakuja hapa anaambia, usikilize huyo mtu, huyo John ni mbaya, huyo mtu ni msarati, usimsikilize. Sasa unaona vile Mungu anaambiwa, anamsikia ndio na anasikiliza maombi. Sasa akisikia aone katika elfu asikie kweli John ni msarati, nasikia usarati na isikia katika ile maombi ya utafanikiwa kweli, utabarikiwa. Bali unakwambia dhambi inaleta shida, dhambi inakutoa kwa baraka zako. Mungu hataki kusikia. Tumesoma Biblia. So ni lazima uelewe utukufu wa Bwana usipunguke kwako. Hata kama